Bwana Yesu asifiwe, ninakusalimu katika jina la Yesu. Karibu tena siku nyingine ya baraka na utukufu, na tuko kwenye series yetu ya The Road to Freedom, Porn and Masturbation Purge, na ni program maalumu ya wiki 6 ambayo tunaangazia step by steps baadhi ya mambo ya kuyafahamu na baadhi ya vitu vya kuvifanya ili viweze kukusaidia uweze kutoka jumla, kutoka kwenye makanwa na uteka wa pornografia na kujichua. Na kama unafuatana na mimi, hii ni siku yetu ya 4, na siku yetu ya kwanza tulipeana assignment kwa ajili ya hili wiki la kwanza, tukakubaliana kabisa kwamba hili wiki la kwanza tumelitaka kwamba ni wiki la awareness, ni wiki la repentance, ni wiki la kudeal na pornografia upande wa kiroho, dealing with the spirituality or the spiritual root of pornography and masturbation addiction. Na wiki hili tumeangazia vitu vingi vingi. Kwa mfano, siku ya kwanza tuliangazia kwa habari ya baadhi ya uongo ambao adui anautumia kuwanasa watu kwenye pornografia na masturbation. Na siku ya pili tukaenda mbele kidogo tukaangazia baadhi ya hidden root causes ambazo zina mambo ambayo yanasababisha watu wajikute wameingia kwenye masturbation na pornografia. Lakini pia siku ya tatu tukaangalia ukiroho wa pornografia na masturbation, spirituality of masturbation and pornographic addiction. Na tumepeana assignment ndani ya hili wiki zima, kazi ya kufanya. Tunasoma kitabu cha mtumishi wa Mungu Brother Paul Everest Koba, na kinaitwa Ushindi dhidi ya Punyeto na Ushindi dhidi ya Punyeto, na kitabu hiki unakisoma ndani ya hili wiki lote. Na siku ya Jumamosi tutakutana kwa ajili ya kuomba pamoja, lakini siku ya Jumapili itakuwa ni siku ambayo unakuja na mrejesho wa kile ambacho umejifunza, wapi umekwama, wapi umeenda vizuri, lakini pia mrejesho wa hicho kitabu umejifunza nini na lipi la kufanyia kazi. So please, hii siku yetu ya 4, Bwana Yesu akubariki, tuendelee mbele, usiache mpaka tutakapomaliza wiki 6. Leo nataka nifundishe, kabla sijatoa nini cha kufanya, nataka nifundishe kitu ka fulani hivi kuhusu pornografia na masturbation ambao katakusaidia kuweza kuwa na awareness nzuri kwenye hili eneo, na unapokuwa uko kwenye hii battle na hii fighting ya kuweza kutoka kwenye pornografia na masturbation, unaweza ukaichukulia kwa userious mwingine zaidi. Nataka nikuoneshe baadhi ya siri zilizofichika nyuma ya pornografia na masturbation. Some hidden secret you must know. You need to know about pornography and masturbation. Baadhi ya vitu ambavyo unapaswa kuvijua kuhusu pornografia na masturbation. Jambo la kwanza, pornografia na masturbation, they will rewire your brain. They will rewire your brain. Moja kati ya eneo ambalo pornography na masturbation inaenda kulia affect ni eneo la ubongo wako. Ni eneo la nini? La ubongo wako. Ina reshape your brain namna ambavyo inafanya kazi. Kwa mfano, inasababisha ubongo wako unatamani uwe na artificial stimulation badala ya ile real emotional and physical intimacy. Yani unakuwa unatamani kuona vitu ambavyo ni artificial. Ndio unakuta ili mtu aweze kuenjoy anatamani aangalie watu wakifanya tendo la ndoa na ajichezee mwenyewe, na sio tamaa yake inakuwa sio kwamba eti labda alale na mtu, awe na mtu na vitu kama hivyo. Yani inaondoa ile kitu kwenye ubongo wako ya kutamani kuwa na real physical emotional intimacy na mtu mwanadamu mwenzako, opposite sex. Inakupelekea uanze kutamani artificial stimulation. Umenielewa vizuri? Na ukweli ni kwamba mtu anayefanya anaangalia pornography na masturbation, kuna aina fulani ya utegemezi unatengenezwa kwenye ubongo wake, na inaathiri namna ambavyo anawaza, namna ambavyo anafeel, namna hata anavyotenda. Kwa hiyo utagundua moja kati ya eneo ambalo unapaswa kufahamu, pornografia na masturbation zinaenda kuathiri ufahamu na ubongo wako. Tutakapoendelea next week utaelewa namaanisha nini. Lakini pia kitu kingine ambacho unapaswa kufahamu kuhusu pornografia na masturbation, they are very highly addictive. They are highly addictive. I say pornografia na masturbation zinaenda kucheza na ule mfumo wa ubongo kama ambavyo madawa ya kulevya, cocaine, heroin Zinavyoenda kucheza na ubongo, ndivyo hivyo pornografia na masturbation. Ndio maana kwa mfano mtu ambaye utakubaliana na mimi, mtu ambaye anavuta labda madawa ya kulevya, yani hawezi kuacha, yani mpaka kuna mfumo fulani umsaidie, yani kwa sababu they are very addictive. Mtu anaweza akaanza tu kawaida akasema nitaacha, lakini baadaye unashangaa mtu mwenye madani, unajiuliza mbona huyu jamaa madawa yamemtafuna, yamemmeza, lakini bado yuko tayari hadi aibe ili aweze kufanyaje, kununua madawa. Ndio the same na pornography na masturbation. Na ndio maana ni muhimu sana ukijifunza mambo haya, uyafundishe watoto wako, wafundishe wadogo zako, fundishe marafiki na jamaa, itawasaidia kwamba jamani, hiki kitu sio cha kujaribu, it's very addictive. Yaani ukiingia kutoka inahitaji msaada wa Roho Mtakatifu. Na bahati mbaya sana pornography na masturbation, the more unavyozidi kufanya na the more unavyozidi kutamani zaidi na zaidi na zaidi na zaidi, na ndo zaidi inavyokuwa ngumu kuacha. Sasa tutakapo next week nitafundisha upande wa saikolojia, hasa kwenye eneo la dopamine inapofanya kazi. Yaani ndio maana fuatilia mtu ambaye amenaswa kwenye pornografia, utagundua mara ya kwanza alikuwa anatamani tu aone watu wakifanya tendo la ndoa, simple like that. Lakini ghafla baadaye anakuwa sio tu hataki tena wanaofanya tendo la ndoa, anaenda umbali mrefu. Yaani kuna evil craving ambayo inaingia ndani yake. Mtu mwingine mpaka amefikia kipindi anatamani kuona watu wanaofanya kwa jinsia moja, wanawake na wanawake, wanaume na wanaume. Mwingine ameenda umbali mrefu mpaka anatamani mtu na wanyama. Au mwingine ameenda umbali mrefu anatamani aangalie labda let's say, labda mambo yako mengi. Nilikuwa nasoma kitabu kimoja cha mtumishi wa Mungu Pastor Bisi, yani ameandika vitu vingi vingi. Kuna watu wengine ana enjoy kuangalia pornography za watu wajawazito. You can imagine. Ndio anakuwa stimulated. Mwingine anapenda yani ile labda mwanamke anateseka ndio huko anafanya tendo la ndoa, vitu kama hivyo. Lakini yote hayo ni kwa sababu gani? Kwa sababu pornography is highly addictive, na usipokuwa makini na kusaidiwa utakuwa mtumwa, itautumikisha ufahamu wako na akili yako. Ndio maana ninakusihi katika jina la Yesu, usikubali kuishia njiani. Tuendelee mpaka siku ya mwisho. Wewe fanya ambacho nakwambia, usiishie njiani, endelea mpaka siku ya mwisho, utaona umetoka jumla katika. Yaani hata kama nasema nimeanza program lakini nashangaa nani kama nimerudi. Yaani wewe tuendelee mpaka wiki 6 ziishe, afu then utanielewa ninachokisema. Lakini pia kitu kingine ambacho unapaswa kufahamu kuhusu pornografia, pornografia ina destroy intimacy in marriage. Inaondoa ile closeness, inaondoa ile affection kwa mwenzi wako. Ukweli ni kwamba watu wengi walionaswa na pornografia, watu wanadhani nikioa ndo itaisha. Hapana, pornografia ni zaidi ya hapo. Mtu akiwa kuna watu kwenye ndoa wamenaswa na pornografia, ile kitu inaondoa ile shauku na njaa ya kushiriki tendo la ndoa na mwenzi wako. Unaweza ukashangaa ni wewe unakuwa unatamani tu uangalie pornography, ujichue na vitu kama hivyo, ila hautamani kukutana ile real intimacy. Umeelewa vizuri? Yaani kwa lugha nyepesi unaona kama mwenzi wako atoshelezi. Lakini jambo lingine, pornografia, hasa pornografia inatengeneza unrealistic expectations. Ukweli ni kwamba pornografia sio ukweli. Pornografia, kumbuka, ni watu kweli wanafanya tendo la ndoa, lakini yale ni maigizo. Yaani just get imagination, wanaambiaga watu wamekaa hapo, kuna watu maeditor, kuna yani ashumu watu wanafanya tendo la ndoa pale, alafu kuna watu kama 7, 8, 10 wanawachukua pale. Wanawachukua wanafanya. Kwa hiyo ile pale kuna exaggeration, kuna editing, kuna vitu ambavyo ni fake version of sex, Kuna kumbuka watu wamesha rekodi pale, wanaenda wanakata, wana edit, wanafanya nini, wanaongeza vingine, wanafanya nini. Hivyo wewe mwenyewe ni shahidi. Watu wana ile ni kama movie, unaona movie mtu amechoma hivi damu zinatoka. Na lakini unajua mtu huyu hajafa, ni movie. Ndio the same with pornography. Kwa hiyo inakufanya uwe na unrealistic expectation. Tuko kwenye kizazi ambacho vijana wanatamani aina fulani ya sex ambayo in real sense haipo. Lakini kwa nini? Kwa sababu wameangalia pornography. Wameangalia pornography. Wameangalia pornography. Imeharibu akili zao, imeharibu ufahamu wao, na wana unrealistic expectation as far as the tendo la ndoa is concerned. So wakati mwingine mtu ambaye anaangalia pornography, ukiwa umekamatwa kwenye makucha, utakuja kugundua, utakuja kuwa frustrated kwenye ndoa, kwa sababu utaona mwenzi wako hafanyi vile ambavyo unaona au haipo kama vile ambavyo unaiona, unatamani ningekuwa kwa namna fulani au so ina hiyo kitu ni kitu ambacho unapaswa kufanyaje? Fahamu. Lakini pia pornografia inakuweka mbali na Mungu. Huo ndio ukweli, kwa sababu mtu anaangalia pornography na kujichua anatenda dhambi, na kama you are consistent kwenye mambo ya dhambi, wewe na uhakika itakutoa kwa Mungu. Haiwezekani wewe kuwa na masturbate na kuangalia pornography afu still ukawa unaenjoy uwepo wa Mungu, Afu still ukawa una enjoy maisha ya maombi, maisha yako yatakuwa dry, maisha yako yatakuwa dry. Utagundua hata maisha ya ibada yanakufa. Kwa nini? Yaani kuna namna, kuna kitu fulani inafanya pornography kwenye uhusiano wako na Mungu. So please make sure unatoka kwenye nini? Kwenye pornography. Lakini kitu kingine ambacho unapaswa kufahamu, pornografia inafungua mlango wa utendaji kazi wa nguvu za giza. Nitafundisha vizuri kwenye madhara ya kiroho ya nini? Ya pornografia. Lakini pia pornografia na masturbation zinazalisha tamaa na perversion. Kusema perversion maana yake unajua nilikuwa naongelea pale juu nikasema unapoanza kuangalia pornografia mara ya kwanza inakuwa ni kawaida tu, unaangalia ile kwamba unapenda kuona watu wako uchi na nini na nini, lakini as you are going unagundua unatamani, yani tamaa yako inakuwa kubwa, lakini pia unatamani kuona aina fulani ya, yani kuna aina ya pornography ambayo unaona hauridhiki tena ile uliokuwa unaona mwanzo. Sasa nikienda mbele nitafundisha vizuri utanielewa. Unakuta ile ya kwanza ukiona watu wako uchi unaona you are stimulated. Lakini sasa hivi unaona kuna aina fulani ya pornography unaitaka. Kwa nini? Kwa sababu pornography inazalisha lust na perversion. Lakini pia pornografia na masturbation yanakuondolea nidhamu binafsi au self control. Unashindwa kujicontrol tena. Ndio maana unaweza kushangaa sasa hivi wewe hapo unasema mimi naacha sasa pornography, naacha, lakini baada ya siku mbili umerudi tena. Maana yake nini? Self control imekufa, imeondoka. You don't have self control tena. You are slave. Yani kwa lugha nyepesi wewe ni mtumwa wa tamaa ya mwili wako. Haleluya. Na nimekuombea ndani ya hili wiki Mungu atakufungua jumla katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Lakini pia pornografia ina madhara kwenye eneo la tendo la ndoa. Tunasema sexual dysfunction. Yaani huo ndio ukweli. Kwenye kitabu changu cha kwa nini usinaswe kwenye shimo la pornografia na masturbation nimefundisha. Ushasikia watu wanasema si watu nguvu za kiume sijui nini na nini. Huo ni ukweli kabisa. Premarital ejaculation. Watu wanakuwa hawana shauku tena na tendo la ndoa. No affection kabisa. Wengine hadi erectile dysfunction. Wapo kabisa. Pornography, asidanganye mtu, masturbation na pornography itaathiri eneo lako la tendo la ndoa. Ni binti umezoea kumasturbate mwenyewe, utakuwa uwezi kuridhishwa na mwanaume. Uwezi, yani mwanaume hata afanyaje wewe uridhiki naye. So hiyo ni madhara makubwa, na ninaambiaga na wachekeshaga vijana wangu ninapowafundisha kwenye The Kingdom Marriage Academy, so when the marriage bed is not shaking then your marriage will shake. So inaharibu hilo eneo. Lakini pia ina madhara kwenye mental health, kwenye issue yako ya akili. Mtu mwenye ambaye ana masturbate anakuwa na emotional instability. Kuna namna fulani anakuwa depression, anxiety na vitu vinavyofanania na hiyo. Ndio maana utagundua mfano mtu yote anaye masturbate au anaangalia pornography, baada ya kufanya hilo kitu, baada ya kumaliza anabaki empty, anakuwa ana feel emptiness, ana feel hukumu, ana feel yuko very drained mentally. Yani kuna namna ubongo wake, akili yake na vitu vinafanania na hizo. Lakini pia pornografia na masturbation, hasa pornography, inakutengenezea distorted view of women and sex. Inakusababisha uanze kuwaona wanawake na wanaume tofauti. Kwa mfano, unaanza kuona watu kama vitu kama vifaa. Watu ni sura na mfano wa Mungu, lakini kunatakiwa kuwa na emotional connection kati ya mwanaume na mwanamke. Lakini pornografia inakuonesha, inakufanya uone kwamba mwanamke ni kifaa tu cha starehe. Ni kifaa cha starehe. Lakini pia mwanamke, unavyomuona mwanaume, badala ya kumuona ni mtu ambaye tutakuwa naye, tutasaidiana kutimiza kusudi, unamuona mwanaume kwamba ni mfani ni a sex machine, a performance machine, yani kwamba mimi nataka tu anilizishe, yani kuna namna unaanza kuona wanaume, yani kuona mwanaume kuna namna unatamani, ina dehumanize pornography. I'm telling the truth. Ndio maana pornography sio kitu cha kufurahia wala kitu cha kukishika, na nakuombea Mungu akutoe kama umenaswa, na kama hujanaswa usiingie katika jina la Kristo Yesu aliye. Pornography ni moja kati ya leading factor ya ndoa nyingi kuvunjika. So ndoa yako inaweza kuwa affected ukiwa umenaswa kwenye pornography na masturbation. Lakini pia pornografia nimesema inafungua mlango wa mapepo. Kwa mfano kuna watu baada ya kuangalia pornography na masturbation unaanza kuota unazini, maataki ya kiroho na vitu kama hivyo. Lakini pia ya pornography inakufanya unaswe kwenye aibu na kujihukumu. Mtu yote anaangalia pornography na masturbation, kuna namna fulani anaanza kujihukumu, anaanza kuona aibu, ana feel guilt, ana feel shame. Yes, it's true. Yes, una feel shame deep inside you. Baada ya kuenjoy, baada ya hapo unaanza kuona hivi mimi namkosea Mungu, tena dhambi sio sawa, nitatoka lini, na vitu vinavyofanana na hivyo. Lakini pia unapoangalia pornography, huo ndio ukweli, you are empowering a demonic industry. Kila unapoangalia maana yake kuna hela inaingia kule. Kila unapoangalia maana yake Unaendelea kusupport watoto wa wenzako, wa wanawake, watoto wa wanaume wengine waendelee kukamatwa kwenye sex trafficking, kwenye enslavement of women, children. Kuna watu ma sex hadi ya watoto, wanawake wanani, yani unaendelea kufanya tuendelee kuwa watumwa. So wewe unapoangalia ndo una sponsor, ndo kila unapoangalia, kila unapo subscribe, kila unapoingia kuangalia pornography, manake wewe ni mmoja kati ya watu ambao unasababisha pornographic industry iendelee kuthrive. So you are supporting demonic industry. Una support demonic industry, una support demonic agenda ya watu kuendelea kuwa slaves, ya watu kuendelea kuwa sex object, ya watu kuendelea kuwa dehumanized na vitu vinavyofanania na hivyo. Huo ndio ukweli ambao watu hawawaambii. Huo ndio ukweli ambao wanaokuonyesha pornography hawakuoneshi, kwamba the more unavyozidi kuangalia unatusupport sisi tuendelee kukamata mabinti, tuendelee kukamata wanaume, tuendelee kudehumanize watu. Lakini pia kitu kingine ambacho unapaswa kukifahamu, of course, kuangalia pornography kunasababisha uingie kwenye masturbation. Kwa nini? Kwa sababu masturbation na pornography mara nyingi vinaenda pamoja. Ni nadra sana kumkuta mtu anaangalia pornography na ajichui. I say, kwanza ni ngumu sana. So vitu vinavyofanana na hivyo. Lakini kitu kingine ambacho nitamani ukifahamu ni kwamba the hidden truth ambacho unapaswa kukifahamu, unaweza kutoka kwenye pornography na masturbation. Yaani inawezekana. Asikudanganye mtu, yani hata kama umefight, huu ni mwaka wako wa 5 una fight na hiyo kitu. Hutaki, umetoka umerudi tena, umetoka umerudi tena. One thing I can tell you, usije ukakubali shetani akakudanganya akasema wewe huwezi kutoka. Nisikilize mimi, unaweza kutoka. Yaani hata kama umekaa miaka mingapi, inawezekana kutoka. Hata kama umeanguka mara ngapi, inawezekana kutoka. Keep this at the back of your mind. Yaani jiambie ukweli kwamba mimi mwisho wa siku I'll be free. Yaani mimi lazima niwe free. Na ninakuombea kwa jina la Yesu mpaka tunamaliza programu hii, Mungu atakuwa amekufungua na amekuweka huru katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Yes. Lakini pia kutoka bwana haihitaji wewe peke yako. You didn't, yani sio peke yako jamani. Inahitaji msaada. Moja kati ya kitu pornografia inatumia ni kujificha. Niliwaambia hapa kwa mfano watu tuko kwenye group, watu saizi tuko zaidi ya 100. Kuna watu hapa wananitafuta nasema mimi nipo kwenye group nataka niwafundishe watu. Na anajijua kabisa sio anataka afundishe, yeye ndo amenaswa. Ukidanganya hivyo utoki. Inabidi kuwe na accountability system, mimi nikufuatilie wewe, yani kwamba umefanya hiki, umefanya hiki, umefanya hiki, umefanya hiki, ndio unatoka. Ukificha sasa pastor atanionaje? Mimi sikuoni vyovyote, nataka nikusaidie. Roho Mtakatifu anataka akusaidie. So issue sio kuficha, ila you can, unaweza kutoka, ila unahitaji msaada. Na msaada naozungumzia hapa sio ndio naomba tu niombee, nisikilize wewe. Mimi nimefanya hizi kazi muda mrefu. Kitambo toka 2020 na nafungua watu wenye pornography na masturbation. Kwa huu ni mwaka wangu wa 6 nafanya hizi kazi. Na kwa msaada wa Roho Mtakatifu nimesoma vitabu kuhusu pornografia. Nimeandika kitabu kuhusu pornografia. Kwa nini usinaswe kwenye shimo la pornography na masturbation? Na mara ya kwanza naandika ushindi dhidi ya pornografia na masturbation, hicho hicho kitabu. Nimefanya upgraded version. Nimeombea watu wengi. Ninajua kwa nini watu wengine wanaweza kuwaombea na wakarudi tena. Lakini najua dawa ni hiki kinachokisema hiki. Ninavyowafundisha hii ndio dawa yenyewe. Unapofuata hii pattern ndio dawa yenyewe. Unapokuwa chini ya accountability system, hiyo ndio dawa yenyewe. So fuata ambacho nakwambia na Roho Mtakatifu atakusaidia. Well, nataka nikupe assignment nyingine tena kwa leo. Assignment, kumbuka assignment yetu ya kwanza hii wiki yote tunasoma kitabu cha mtumishi wa Mungu Brother Paul Evans Koba kinaitwa Ushindi dhidi ya Punyeto, na Jumapili tutafanya utanitumia inbox umejifunza nini na nini take home. Lakini daily instruction leo, maelekezo ya leo baada ya kusikiliza utapata muda. Jambo la kwanza hayo ya juu ambayo tunajifunza umeelewa. Jambo la pili tunaenda baada ya kumbuka, tumekaa wiki nzima tunashughulika na upande wa kiroho. Baada ya kushughulika upande wa kiroho, leo assignment ya pili nataka uanze kumjenga mtu wako wa ndani, kwa sababu pornografia is the thing of the flesh, ni issue ya mwilini, ni issue ya mwili. Nataka ili uweze kuwa na nguvu, ni lazima mtu wako wa ndani awe na nguvu. Lazima mtu wako wa ndani awe na nguvu. Sasa ukweli sio tukio la siku moja mtu wako wa ndani kuwa na nguvu. Kuna mtu mwingine anasema mimi nimeokoka. Nisikilize, unaweza kuwa umeokoka lakini maisha yako ya maombi hayana consistency. Tia maji, tia maji. Ndio maana huyo mtu wako wa ndani hana nguvu. So kwa wale ambao mmekaa na mimi nimekuwa nikisisitiza, lakini narudia tena. Wiki hii nataka utengeneze ratiba zako kwa ajili ya mtu wako wa ndani.
Jambo la kwanza, nataka ujipangie ratiba yako binafsi mwenyewe ya maombi. Walau nusu saa kila session. Yaani maana yake hiyo ratiba ya maombi, maana yake humo ndani kutakuwa na sifa, kutakuwa na kuabudu, kunakuwa na kuomba. Walau nusu saa tu, walau usiteseke. Na kama hujui kabisa kuomba kabisa, anzia hata dakika 10, 15, 20, 30. Lakini naamini kabisa unaweza kuweka nyimbo za kuabudu, unaweza kuweka nyimbo za kusifu, msifu Mungu. Ukimaliza kumsifu, anza kuomba. Jiombee, ombea familia, ombea taifa, ombea wachungaji, ombea programs za Mungu, ombea maisha yako maeneo mbalimbali, ombea hatima yako, ombea ndoa yako, ombea familia, ombea kila kitu. Na utakuwa na ratiba ya siku walau mara mbili kwa siku. Na ninashauri iwe kuwa na ratiba ya asubuhi kabla ya kufanya chochote, uwe na ratiba ya usiku. Kwa lazima uwe na hiyo ratiba ya asubuhi na usiku, walau nusu saa. Unaweza ukaenda hata saa moja, sio mbaya. Fanya hivyo, lakini kwa muendelezo, kwa muendelezo, kwa muendelezo. Na utafanya hivyo kwa miezi mitatu. Uwe na ratiba ya asubuhi, uwe na ratiba ya usiku, nusu saa, nusu saa. Ukiamka mara tatu ni wewe, lakini at least iwe ni mara mbili kwa mwezi mzima, miezi mitatu. Lakini jambo lingine, jipangie ratiba ya kusoma neno. Kulingana na ratiba yako ya siku nzima, angalia muda gani ambao unaweza kupata nafasi ya kuweza kusoma neno. Iwe ni ratiba kabisa. Na jiwekee utaratibu wa kusoma walau sura mbili kwa siku. Weka ratiba yako, unajua maisha yako yalivyo, kila mtu ratiba yake, mwingine mfanyakazi, mwingine mfanyabiashara, mwingine mwanafunzi. Weka ratiba yako angalau sura mbili kwa siku. Na uwe na mahari, daftari la kuandika. Na nataka uanze kusoma Biblia kwa mpangilio unaoeleweka. Yaani kama unaanza, kwa mfano kama ni mtu beginner kabisa, anzia vitabu vya Mathayo mpaka mwisho, alafu uje Mwanzo hivyo. So maliza Biblia. Soma Biblia kwa mwendelezo walau sura mbili. Na kwa mfano mtu anataka kumaliza Biblia kwa mwaka, angalau asome sura 3 kwa siku na sura 5 siku ya Jumapili. Unamaliza Biblia. Na hata kama uelewe, wewe endelea kusoma, weka utaratibu, wewe soma. Wewe uelewi akili, lakini roho yako inafanyaje? Inaelewa. Lakini pia nataka uweke mpango wa kufunga kila wiki. Na uandike siku, iwe ni agano kwamba mimi piga huwa garagaza nitafunga walau siku 2 hadi 3. Tafuta siku zako 2 hadi 3. Labda nitafunga Jumatatu, nitafunga Jumatano, nitafunga siku ya Ijumaa. Au nitafunga Jumatatu, Jumanne, Jumatano, au nitafunga Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Kila mtu ana ratiba yake, wewe amua mwenyewe. Funga siku 3. Hizo siku 3 unamtafuta Mungu. Lakini jambo la 4, jiwekee ratiba ya kuanza kumsikiza mtumishi mmoja wa Mungu kila siku walau dakika 30. Na ninashauri wewe ambaye ndio uko kwenye program uniambie, uniandikie haya nilosema, umeamua unataka ni mtumishi gani uanze kumsikiliza. Na utaniambia kwa nini unataka kumsikiliza mtumishi wa Mungu. Nataka nimsikilize mtumishi. Ni mmoja, sio wengi. Nataka mmoja ambaye utamsikiliza kwa siku 30, kwa mwezi mzima utamsikiliza huyo tu. Wengine utakuwa unawasikiliza lakini in addition to that. Ila huyo ndo kila siku lazima umsikilize nusu saa lake. Uniambie ni nani. Ukiamua kunisikiliza mimi, kaamua kumsikiliza Baba Bishop Kabigumila, kaamua kumsikiliza Apostle Joshua Salman Mark, kaamua kumsikiliza Apostle Femi Lazarus, kaamua kumsikiliza Apostle Grace Lubega, kaamua kumsikiliza Bishop David Oyedepo, kaamua yoyote ambaye utaona wewe unaona mimi naweza nikamsikiliza huyo. Ila ni mwezi mzima lazima umfuatilie, umsikilize. Hata kama afundishi, fuatilia video zake za zamani kwa siku 30. Na utaniandikia sasa, haya niliyokuambia ratiba yako itakuwaje kwenye hivyo vitu vinne. Umepanga ipi? Then mimi nitaanza kukufuatilia kama mentor kuhakikisha hiyo ratiba yako imekaa vizuri. Lakini pia utaomba maombi ya vita. Utakuwa na maombi ya vita, warfare prayer. Tutaendelea na warfare ambayo tulianza nayo jana. Luka 10:19 utasoma, Waefeso 6:10-13 utasoma, Wakorintho wa pili 10:3-5 utasoma. Ombi la kwanza utaomba, I break free from the grip of every spirit of addiction. Ninajitoa kutoka katika roho yoyote ya urahibu. Alafu ombi la pili utashughulika na kila madhabahu ya tamaa iliyoinuka juu ya nafsi yako, uivunje vunje katika jina la Yesu. Na ombi la tatu, I declare total deliverance from every hidden bondage to sexual sin. Jitangazie uhuru kinyume na kila utumwa au gereza lililofichika na dhambi za sirini. Lakini pia Utashughulika na kila madhabahu za kishetani ambazo zinapambana na maisha yako matakatifu. Choma kwa moto wa Roho Mtakatifu. Lakini pia kwa damu ya mwana kondoo, shughulika na kila kamba, kila minyororo ya kipepo ambayo inakufungamanisha kwenye dhambi na maisha ya zinaa na pornografia na masturbation. Lakini pia utaomba kujitoa kwenye kila shimo la addiction na sexual captivity. Utamwambia Mungu, najitoa kwenye hilo shimo, najitoa. Neno la Mungu anasema watu hao wameibiwa, wamenaswa kwenye magereza, kwenye mashimo. Sasa wewe jitoe kwenye hilo shimo, jitoe, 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 jitoe. Jitoe, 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 jitoe. Lakini pia vunja, jitoe kwenye partnership with the spirit of lust and sexual perversion. Fanya hivyo, utakuwa umefanya kitu kizuri na uelekeo wako utakuwa salama. Bwana akubariki, Bwana akutunze. Naitwa Pastor Eskaka Chaula, 0718 57 83 13 ndio namba ambayo unaweza kunipata, na kwenye social media zote unaweza kunipata. Bwana Yesu akubariki, tukutane siku ya kesho. Shalom, shalom.